Na mtazamaji, tukisonga mbele katika kaunti ya Busia ni kwamba kaunti hiyo imetajwa kusalia nyuma kimaendeleo kutokana na hali ya serikali ya kaunti hiyo kukosa kuhusisha wataalam na maoni ya washikadau wakati wa kubuni na kupendekeza miradi za maendeleo kwenye bajeti ya kila mwaka. Mwanahabari wetu Robert Malala ametuandalia zaidi.
Ni usemi uliojitokeza wakati wa mkutano wa hamasisho ulioleta pamoja miungano ya mashirika ya kijamii kaunti ya Busia, waandishi wa habari, maafisa kutoka bunge la kaunti ya Busia na viongozi wa kidini kaunti hiyo chini ya ufadhili wa National Democratic Institute. Wakiongea mjini Busia, washikadau hao wamesema kwa ili kaunti kufanya vyema ni sharti wataalamu na wananchi kupewa fursa kuchangia katika mapendekezo ya miradi za maendeleo, swala ambalo halijakuwekwa katika kaunti ya Busia tangu kuzinduliwa kwa mfumo wa ugatuzi.
Members of County Assembly and the members of the county executive should give voice to the citizen to ensure that the budget that is formulated has factored in their views. However, what we find is that in Busia County, the forum that the citizens should use, that is the County Budget and Economic Forum, has not been constituted. Then it means that the citizens lack that platform and their voice is not really factored in during the budget formulation process. That is a big gap.
Tumeona ya kwamba kuna ile mirengo ambayo haija kaunti zingine ziko nazo kama sector working groups na CBEF ziko katika kaunti zingine, lakini Busia haijakuwa kwa muda mrefu.
Wanasema kwa licha ya serikali kufanya bidii katika kutekeleza miradi za maendeleo zinazoambatana na miundo msingi, ni vyema kuangazia mambo yanayohusu afya ya wenyeji moja kwa moja, hasa wanawake na watu wenye mahitaji maalum.
And responsive budgeting, we mean, for example, women issues or female genital mutilation, or even issues like sanitary towels or solid waste management. How are these issues factored in the budget?
Transparency in our offices to make things clear to the common mwananchi to understand. And also we call upon feedbacks from your officers as the citizens, because it is our constitutional right to access to information.
Kwa sasa wanatoa changamoto kwa serikali itakayobuniwa baada ya mwezi mmoja ujao kubuni kamati za kiuchumi zitakazohusisha wataalamu na washikadau ili kuwezesha kaunti hiyo kufanya vyema.
Serikali ambayo itakuja kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, tunawasihi ya kwamba wajue ya kwamba sisi kama mashirika ya kijamii tumejiandaa na tungependa kukuwa na usemi katika mambo ya bajeti, katika process ya bajeti, na pia tungependa kuhusishwa kwa maneno ya tukiunda miundo msingi na pia hiyo CBEF.
Serikali itakayochaguliwa ni lazima ihusishe wananchi ili tutoe yale mambo ambayo tunataka kufanyiwa.
Aidha, wametoa changamoto kwa wenyeji wa Busia kuwa makini wakati huu wa msimu wa kuchagua viongozi wapya na kuchagua viongozi wenye nia ya kushirikiana na wataalamu wakati wa kubuni bajeti.
The citizens of Busia County should be very active in really identifying right leaders that they know will be able to champion their issues, especially to ensure that the CBEF is established.
Mashirika ya kijamii ni sisi ni roli yetu kuwafundisha, kuwapatia mafunzo ili wajue kwamba ni namna gani wanaweza husika katika kuhakikisha kwamba kuna sauti yao imesikika.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran mwanahabari wetu Robert Malala. Kumbuka mtazamaji.